Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumegela hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinwanuma na kuzua mijadala, lakini baada ya bwana mkubwa Baba Levo chawa bwana mkubwa Diamondplatnumz bana kuweka wazi juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba ndugu yetu Alikiba bwana, baada ya siku ya jana kuanza kuwasha baadhi ya mitambo ya media yake, kwa maana kwamba Clown Media kwa maana ya television pamoja na radio station bwana, kulikuwa na uvumi ambao unaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii kusema kwamba Alikiba bwana anamtaka ndugu yetu Baba Levo awe moja ya watangazaji kwenye media yake, kwa maana kwamba kwenye radio station bwana awe moja ya watangazaji, kwa maana kwamba ndugu yetu Baba Levo atoke kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz kwenye Wasafi FM aende kwa bwana mkubwa Alikiba kwenye Clown FM bwana. Ni kitu ambacho kimetrend sana na kuzua mjadala mingi sana baada ya hizi rumors ambazo zinasambaa kwa mitandao ya kijamii baada ya kauli ambayo imezungumzwa na ndugu yetu Alikiba bwana kumtaka bwana mkubwa Baba Levo bwana. Ni kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii bwana. Baada ya siku ya jana tuliona ndugu yetu Alikiba aliwasha mitambo ya radio yake ambayo inajulikana kwa jina la Clown FM, lakini vile vile alianza kutest mitambo ya TV yake ambayo inajulikana kwa jina la Clown TV na kusema kwamba siku si nyingi bwana mkubwa huyu ataweka wazi juu ya visimbuzi ambavyo vitakavyokuwa vinarusha hii TV yake inajulikana kwa jina la Clown TV, lakini vile vile ataweka wazi frequency ambazo watu wanaweza kuzitumia katika swala zima la kupata ile radio station yake kwenye radio zao bwana, kusema kwamba watu wakae tayari, mambo yameshaanza kuiva bwana. Na ilikuwa ni siku ya jana bwana saa 6 usiku ndugu yetu Alikiba aliweka wazi mambo kama hayo ambayo tumekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Lakini kubwa zaidi ambalo limewafurahisha baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa Alikiba ambao wanafuatilia maisha ya bwana mkubwa Alikiba na kumsupport ni baada ya ndugu yetu Dula Planet ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye moja ya kituo cha habari hapa nchini Tanzania kinachojulikana kwa jina la East Africa na kumtangaza kwamba ni moja ya waandishi wa habari na watangazaji ambao watakao kuwepo kwenye Clown FM, kwa maana kwamba kwenye hii media bwana mkubwa Alikiba. Lakini vile vile tuliona ndugu yetu Salim Kikeke naye pia ni moja ya watangazaji ambao za chini ya kapeti zilikuwa zinaeleza kusema kwamba huenda kalaba ni moja ya watangazaji ambao watakao kuwa ndani ya radio station ya bwana mkubwa Alikiba. Lakini vile vile alitajwa ndugu yetu Millard Ayo kwa sababu naye pia alionekana na bwana mkubwa Alikiba. Kwa hiyo wengi wakasema kwamba huenda ikawa labda naye pia akawa ni mmoja wa watangazaji wa Clown FM. Ni kitu ambacho kina trend sana na kuzua mijadala mingi sana. Lakini baada ya hapo tuliona mwanadada Frida Amani ambaye naye pia alikuwa anatangaza kwenye radio station ya East Africa, na tukaona kwamba naye pia siku ya jana alitangaza kuacha kazi kwenye radio station hiyo, na za chini ya kapeti nazo pia zinaeleza atakuwa ni mmoja wa watangazaji wa bwana mkubwa Alikiba kwenye radio station yake inayojulikana kwa jina la Clown FM. Sasa baada ya yote kusambaa kwa mitandao ya kijamii bana, alisikika ndugu yetu Alikiba akizungumza kusema kwamba na wale ambao walikuwa wakizungumza mbovu kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba hii media sio ya kwangu, sio media inaongozwa na watu ambao hawataweza kuiendesha hii media. Sasa nawataka nao pia wawe watangazaji kwenye radio yangu, waone kwamba kama nitashindwa kuwalipa pesa ambao wao wanataka, kwa sababu ni wengi wamezungumza kusema kwamba sitaweza kuendesha hii media kwa maana kwamba mimi sina hela. Sasa nawataka wawe moja ya watangazaji wangu kwenye radio station yangu. Baada ya kuzungumza hayo bana, watu wengi walizungumza kusema kwamba maneno haya ambayo ameyazungumza bwana mkubwa Alikiba moja kwa moja amemlenga bwana mkubwa Baba Levo, na hii ni kutokana na kile ambacho alikuwa anazungumza kipindi cha nyuma kusema kwamba hii media bwana ya Alikiba sio ya kwake, baadaye kusema kwamba ni media ya Kibopa ambaye atakuja kumtaja, lakini baadaye tukaja kuona alimzungumza kusema kwamba mmoja wa watu ambao anamiliki hii media bwana mkubwa Alikiba ni ndugu yetu Salim Kikeke bwana, na amevaa mavazi ambayo yanaonekana kwamba kama vile atakuwa mtangazaji wa Clown FM, lakini ukweli ni kwamba yeye ndio mmiliki wa hiyo media. Kwa hiyo ndugu yetu Alikiba alikuwa kama kimvuli. Sasa baada ya maneno haya bwana, tunaona siku ya jana ndugu yetu Alikiba baada ya kuzindua ni kuanza kuwasha baadhi ya mitambo ya media yake, alizungumza kusema kwamba anamtaka yule ambaye anazungumza kusema kwamba hii media sio ya kwake, na kusema kwamba ili amwajiri kwenye hii media aone ya kwamba kama atashindwa kumlipa bwana. Kwa hiyo baada ya kuzungumza kauli kama hiyo bwana, ndugu yetu Baba Levo cha bwana kubwa Diamondplatnumz bana amereact na moja interview ambayo amefanya ndugu yetu huyu amezungumza kusema kwamba njia pekee ya yeye kuachana na Diamond ni labda Diamondplatnumz afe, na wala hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kumngoa bwana mkubwa Baba Levo kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, na kusema kwamba Ngumu sana yeye kwenda kufanya kazi sehemu yoyote, na atafanya kazi kwa Diamond hata kama amlipi hata senti 5, atajitolea. Na huko ambapo wao wanamtaka, hata kama wao wanamlipa milioni 20 kwa mwezi, hatoweza kwenda kufanya kazi kwa sababu anaheshimu sana uwepo wa Diamond. Diamond ndio sehemu ya maisha yake, na kusema kwamba Diamond ni babake na ni ngumu sana mtoto kuachana na babake. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekizungumza bwana mkubwa, hapa namzungumzia chao bwana mkubwa Diamondplatnumz, bwana mkubwa Baba Levo, na kuweka wazi kusema kwamba hawatakuwa na uwezo wa kuiendesha hiyo media muda wote na saa yote, hiyo media itakufa bwana. Wamekuwa ni watu ambao wakijitafutia tu trending kwa mitandao ya kijamii ili waweze kukuza media, kwa sababu wamefungua page lakini tunaona page zao hata kwenda ziendi, na hata kama endapo watawasha matangazo sidhani kama yatafika popote, kwa sababu sisi media yetu bwana ni kubwa tayari, imeshaanza kusikika sehemu mbalimbali, na ndio maana tunaita Africa is watching. Mpaka yeye sasa kuja kufikia hatua hii sidhani kama itawezekana hivi sasa, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa hana pesa na amekuwa mbaili sana, kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kufikia target na kusema kwamba mimi sijui atanichukua kwenda kwenye media yake, hicho kitu hakitaweza kutokea. Njia pekee ya mimi kuachana na Diamond, labda Diamondplatnumz afe au labda mimi nife, lakini hakuna mtu yote ambaye anaweza kanitoa kwa Diamondplatnumz kwenda kufanya kazi sehemu yake. Hama naomba amezungumza bwana mkubwa Baba Levo kumchana makavu ndugu yetu Alikiba baada ya kuonesha kwamba anamtaka awe moja ya watangazaji wake kwenye redio yake inajulikana kwa jina la Clown FM ambayo ameizindua siku ya jana bwana, kuanza kuwasha baadhi ya mitambo bwana, kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumake headline sana kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Unadhani kwamba hii kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Alikiba kama vile kumtaka ndugu yetu Baba Levo kuwa mmoja wa watangazaji wake kwenye Clown FM, unahisi kwamba ni tukio sahihi kweli kwa bwana mkubwa Alikiba kuzungumza kama hili, au anajitafutia tu upepo ili kuendelea kukuza media yake ya Clown Media? Au unadhani kwamba ndugu yetu Baba Levo anaweza kweli kuachana na ndugu yetu Diamondplatnumz ili kwenda kufanya kazi kwa bwana mkubwa Alikiba? Drop your comment hapo chini, tutakutana na video. I hope mmeenjoy na tumefikia fahamu ya kwamba mwisho wa update bana ndio mwanzo wengine kazi ambazo siko na trend hapa Bio Media, ambazo tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe, pia kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili kwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati bana. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.